Luka 12:12.
Luka 12:12. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
Soma vizuri.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu sema Roho wa Mungu atanifundisha saa ile ile ninayopaswa kuyasema.
Saa ile ninayopaswa kuyasema.
Umeona msaidizi eh? Lakini Biblia inamtaja kwamba ni mwalimu. Rudia tena mwanangu.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile
Ndiyo. Atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema.
yawapasayo kuyasema. Sema.
Roho wa Mungu hutupa maarifa namna ya kuenenda, namna ya kuishi hapa duniani vizuri. Kuna mtu leo anapata milioni 2 hata nguo ya pili hana. Lakini kuna mtu anapata 200,000 lakini maisha yake yamemzidi yule wa milioni ngapi? Uongo kweli? Sasa nakuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu anatupa maelekezo. Roho Mtakatifu kazi yetu ni kutuonya kwamba hili unalofanya hautatoboa, fanya hili. We unang'ang'ana tu, mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie. Roho wa Mungu haoni kwamba wewe ni mama. Sijui mnaelewa ninachozungumza. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Sema amina. Nikwambie kitu mwanangu. Hebu sema Roho wa Mungu akiona kuna mahali umekwama, analetaga msaada. Akikwambia toa sadaka, utoe sawa sawa. Ngoja nikwambie kitu. Nyinyi wana wa Mungu ndio mnaopaswa kuwa matajiri. Lakini nyinyi wana wa Mungu tena ndio mmekuwa ombaomba, ndio mmekuwa maskini. Mwambie mwenzako haiwezekani. Asili yako si mbinguni. Mbinguni walete maarifa.